Soma kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 39.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
naye akisitasita, roho yangu haina furaha. Lakini sisi hatumo miongoni mwao.
Lakini sisi hatumo miongoni. Kwa nini hatuko miongoni mwao? Kwa sababu hatusitisiti. Ukisitasita tu umo miongoni mwa ambao hawana imani. Ehe.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao
Hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea,
na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa,
bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa, kutuokoa na roho zetu.
kutuokoa na roho zetu, roho zetu. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Basi imani, unaona, anasema sasa kama hatuko miongoni mwao wasitao, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, alafu ni bayana yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Hebu msomaji wa Kiingereza hapo kwenye tu 11:1 nisomee.
Now,
Now sasa, faith is confidence in what you hope for and
faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see.
assurance of what you do not see.
What we do not.
Imani ni kujiamini au ni kuwa na imani watu la tumaini lako linalokuja na kuwa na uhakika wa kile ambacho haujakiona. Una uhakika nacho na unakitumaini hicho, kwa unaongea kwa kujiamini kwamba nitakuwa hivyo.